Karibu tena kwenye Michezo Kiganjani, sehemu pekee unayopata habari, historia na matukio makali ya michezo ukiwa kiganjani mwako. Leo tunazungumza jambo la kipekee. Je, michezo hii ambayo inachezwa mara kwa mara tulioizoea leo kama mpira wa miguu, ndondi na riadha ilianzia wapi na kwa nini leo michezo imekuwa kazi inayolipa mamilioni ya pesa? Hebu tusafiri pamoja dakika 5 tu kuelewa safari hii ya ajabu ya michezo kidunia. Michezo imekuwepo tangu enzi za kale. Wagiriki walikuwa wakifanya mashindano ya Olympic Games miaka ya 776 kabla ya Kristo. Michezo kama kukimbia, mieleka na kurusha mikuki. Lengo ilikuwa sio pesa bali ni heshima ya nguvu za mwili. Lakini pia michezo ilikuwa ni chanzo cha mashindano kwa kijamii. Iliunganisha watu na tamaduni zao pia. Kadri dunia ilivyobadilika, mchezo ilianza kuvuka mipaka ya kijamii. Mpira wa miguu ulienea Ulaya, ukawa mchezo wa kila mtu. Lakini ulipofika karne ya 20, michezo ikageuka kuwa burudani ya wingi. Mashindano yakaanza kurushwa kwenye redio, baadaye kwenye televisheni. Hapo ndipo michezo ikaanza kuwa biashara halisi. Leo hii mchezaji anaweza kutoka kijiji hadi kufikia hadhi ya kimataifa. Fikiria Lionel Messi ama Eliud Kipchoge walitoka kwenye maisha ya kawaida, lakini kupitia michezo wakawa mastaa wanaolipa zaidi duniani. Mashabiki, matangazo ya biashara na haki za kurusha mechi, vyote hivi ni kutokana na mpira tu. Lakini tusijisahau pia kwamba michezo si kwa mastaa pekee. Kwa mtu wa kawaida, michezo ni afya, ni burudani na ni njia ya kuondoa msongo wa mawazo. Kukimbia, kucheza mpira mtaani au hata kuendesha baiskeli, vyote hivyo vinaboresha maisha yetu ya kila siku. Sasa umeona mchezo si tu historia, ni burudani, ni kazi na ni afya. Hapo ndipo unagundua kwa nini dunia nzima imeshikamana kupitia michezo. Je, wewe ni shabiki wa michezo ipi? Tuandikie maoni hapo chini. Usisahau kusubscribe hapa Michezo Kiganjani, kwa sababu safari ya michezo haiishi leo, bado kuna mengi tunakuletea. Ulikuwa nami The Lil Lucas, tukutane tena wakati mwingine. Muwe na nyakati njema.